Habari mtazamaji wangu, ningetaka kukuletea neno Pastor James, God's Grace for All Nations, GGFAN. Nasoma kitabu katika Proverbs 18 mstari wa 21. Biblia inasema ya kwamba the tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. So mtazamaji wangu, ningetaka kukuonyesha ya kwamba kuna nguvu katika yale maneno wewe hunena. Biblia inasema ya kwamba nguvu za kifo na uhai ziko katika ulimi. Unaweza nena uhai katika maisha yako. Unaweza nena uhai katika biashara yako. Unaweza nena uhai katika huduma yako. Kuna watu wengi kule nje wanakulaani, wanaongea mambo mabaya, wanasema hauwezi, hauwezi fanikiwa, hauwezi fanya hili ama lile. Lakini wewe mwenyewe haufai kuungana na wao kutumia nguvu za mdomo wako kujilaani. Wewe unafaa kuongea mambo ambayo ni ya kujibariki. Asubuhi ukiamka unasema hii siku mimi nitafanikiwa, hii siku mimi nitaona mambo mazuri, hii siku nitakutana na watu wazuri. Unajitabiria mambo mazuri. Nena jambo ambalo ungetaka kuona likifanyika. Nena imani. Biblia inasema ya kwamba Mungu hunena mambo ambayo hayako kama yako. Tunafaa kufanya kama Mungu. Tunanena imani. Hata kama hilo jambo haliko, unalinena ni kama liko. Unasema mimi nimebarikiwa, milango yangu inafunguka, njia zangu zinafunguka. Hata kama hujui itafanyika namna gani, wewe nena imani. Nena mambo mazuri. Mtazamaji, wacha nikuonyeshe jambo. Wakati Yesu alikuwa anatabiri, anaongea kuhusu maisha yake, alikuwa anasema hivi: mwana wa Adamu ataanguka kwa mikono ya watu wabaya, watamutesa, watamuua, watamfanya mambo mabaya. Lakini Yesu alikuwa anasema, lakini siku ya tatu atafufuka tena. Yesu hakuwa ananena alafu anaachia hiyo maneno ikiwa negative. Alikuwa anasema kitu kingine mzuri. Alisema nitauawa lakini nitafufuka. Wakati hawa wanawake walienda katika kaburi kutafuta mwili wa Yesu, malaika aliwaambia hivi, hayuko hapa, amefufuka kama vile alivyosema. Sikia hayo maneno. Malaika alisema Yesu alifufuka kama vile alivyosema. Swali ni hii, wewe husema ya kwamba utafufuka? Wewe husema mambo yako itainuka? Wewe husema mambo mazuri kuhusu maisha yako? Ni vizuri kunena jambo positive katika maisha yako. Si vibaya kusema wewe ni mgonjwa, lakini usiachie hapo. Sema mimi ni mgonjwa, lakini ninajua Mungu wangu ataniponya. Sema sina pesa leo, lakini ninajua Mungu wangu atanibariki na pesa. Sema ni kweli nasikia chini leo, lakini ninajua Mungu ataniinua. Sema ninasikia kama sina nguvu, lakini ninajua Mungu ni nguvu zangu. Nitapata nguvu. Kesho sitakuwa hivi, kesho sitakuwa hapa. Usiache negative statement katika maisha yako. Ongea kitu ingine, jitabirie jambo ambalo ni positive. Yesu alikuwa anasema wataua mwana wa Adamu, lakini siku ya tatu atafufuka. Wakati walikuja kwa kaburi, malaika akawaambia ya kwamba hayuko hapa, alifufuka kama alivyosema. Swali ni hii, wewe husema aje kuhusu maisha yako? Wewe hunena aje kuhusu maisha yako? Wale tuko na watoto, unanena nini kuhusu watoto wako? Wale tuko na biashara, unanena nini kuhusu biashara yako? Wengine wakisema mambo imeharibika, wewe usiseme mambo imeharibika. Na ukisema sema mambo imeharibika, lakini kutakuwa kuzuri, kwa sababu sisi ni watu wa imani. Usiongee mambo negative, usiongee kifo katika maisha yako, kwa sababu ulimi wako uko na uhai. Ulimi wako unaweza ita utajiri, unaweza ita pesa. Ulimi wako unaweza fungua milango. Ulimi wako unaweza vuta baraka ikuje karibu na wewe.